Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kufuatilia na kubaini tukio la kupotea wa Deisile Simon Ulomi aliyeripotiwa kutoweka mnamo Disemba 11, 2024. Kwa mujibu wa taarifa ya siku ya Jumatatu Disemba 16, 2024 ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro J Muliro, Ulomi aliondoka eneo la kuelekea Temeke kufuatilia biashara zake huku akitumia pikipiki yenye namba MC 415 DQC ambayo alikuwa akiendesha mwenyewe. Hata hivyo, ufuatiliaji wa kushirikiana na familia yake ulibaini kuwa Ulomi alipata ajali mbaya ya pikipiki maeneo ya Makuburi Ubungo na siku hiyo hiyo Disemba 11. Wasamaria wema walimsaidia kumpeleka kwenye kituo cha afya cha Makuburi Extension Ubungo akiwa hajitambui na hakuwa na kitambulisho chochote. Baadaye alipelekwa Mwananyamala hospitali na ikabainika tayari alikuwa amefariki, maiti yake kuhifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwananyamala kama mtu asiyefahamika akisubiri kutambuliwa na ndugu zake. Taarifa hiyo imeeleza kuwa mwili wa marehemu huyo ulikabidhiwa kwa familia kwa taratibu za mazishi. Jeshi la polisi limesema uchunguzi zaidi wa ajali hiyo unaendelea na taarifa zaidi itatolewa, huku likiwataka wananchi kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali kama hizo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema ajali ilitokea lini na wapi? Dereva wa pikipiki alikuwa nani na yupo wapi? Mwingine sema huu uhuni wenu una mwisho na polisi na usalama wa taifa mtatekeleza kauli za Rais Samia. Mwingine sema kipindi ndugu zake wanamtafuta hawakufika hospitali, ikawaje wamempata na wakati ikiwa kuna mtu asiyetambulika na wao wanamtafuta ndugu yao. Mwingine sema na nyie jambo sawa. Mwingine sema kwamba yani kuna taarifa unazisoma unajikuta moyo unakuuma mara mbili. Moyo unakuuma kwa kumpoteza kijana mwenzako, Mtanzania mwenzako. Hapo hapo moyo unakuuma taarifa za kupotea kwa mtu na kukutwa amekufa zinavotolewa simple kama mchezo wa drafti. Mwingine anasema ise, leteni huu uovu mtaona itakavyokuwa siku moja. Mtu mwingine anasema kwamba kutokea Sinza kwenda Mbagala unapita external kufanya nini? Mwingine anasema hizi movie bwana tumeshazichoka sasa, tunatamani kuziona movie mpya ambazo zinatolewa 2025. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.